Nchini Tanzania, lakini pia wale ambao mnapenda mziki mzuri kutoka kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba. Bana, moja ya mchongo ambao nimeunyaka right now kutokea hapa BongoMedia1, bana, ni story ambayo inahusiana na mtu mzima Ali Saleh Kiba kuja na project mpya very soon. Na story hii kiukweli nimenyaka kutokea kwenye page kaza wa kaza ambazo kiukweli zimekuwa zikitoa update mbalimbali ambazo zinahusiana na mtu mzima Ali Saleh Kiba pamoja na lebo yake nzima ya KingsMusic Records. Bana, kupitia page moja inayofahamika kwa jina la 7 Kiba of course kule Instagram, bana, of course imeweza kuposti ngoma ya Dodo ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia kambatanisha na maneno ambayo alikuwa akisomeka kwamba inasemekana kwamba ngoma ya Dodo ya mtu mzima Ali Saleh Kiba itakapofikisha watazamaji milioni 10 kupitia mtandao wa YouTube, bana, mtu mzima Ali Saleh Kiba of course atalipua bomu lingine ambalo kiukweli litakuwa ni ngoma ya kuja kufunga mwaka, au sio? Lakini pia hizi ni tetesi ambazo nimezipata kutokea kwenye hizo peji ambazo zimekuwa zikitoa update mbalimbali ambazo zinamhusu mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini pia tutarudi nyuma kidogo, siku kadhaa zilizopita of course ilikuwa ni birthday party ya producer Yogo on the Beat kutokea pale ndani ya lebo ya KingsMusic Records. Bana, huyu ndio official producer ambaye kwa sasa lebo ya KingsMusic Records bana wamekuwa wakifanya kazi na producer huyu Yogo on the Beat. Lakini siku ambayo ilikuwa ni birthday party ya producer Yogo on the Beat, bana, uongozi wa KingsMusic Records bana waliweza kumposti kupitia akaunti yao ya Instagram, lakini kisha wakamuuliza mtu mzima producer Yogo on the Beat wakidai ya kwamba waanze na msiba upi, nikimaanisha kwamba waanze na mtu mzima Tommyflavour au kaka mkubwa mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, au sio? Na by the way, ile ahadi ambayo of course lebo hiyo ya KingsMusic Records bana ilikuwa imeshaahidi before kwamba kabla EP ya mtu mzima Tommyflavour haijatoka lazima wataachia ngoma ambayo itakuwa ikitambulisha EP hiyo, na kiukweli ngoma hiyo imeshatoka na ilitoka mnamo Septemba 14, 2020. Ngoma inakwenda kwa jina la TheOne, moja kichupa ambacho kiukweli kinafanya poa mpaka this time kupitia platform tofauti tofauti za kuuzia mziki, speak about kule Audiomack, Boomplay, iTunes, Spotify, Deezer, Tidal na mitandao mingineyo. Lakini pia kule YouTube ni moja ya ngoma ambayo kiukweli mpaka this time imepata mapokezi makubwa kutoka kwa wadau kadha wa kadha ambao kiukweli wamekuwa wakisupport mziki mzuri kutoka kwa mtu mzima Tommyflavour aka Young King. Lakini pia kama unakumbuka sasa, tukirudi katika ile point ambao uongozi huo wa Kings walimuuliza producer Yogo on the Beat waanze na Tommy au kaka mkubwa. So kitu ambacho nataka nikuaminishe ni kwamba Ali kama Ali yuko mbioni kuja na project nyingine mpya baada ya ngoma ya Dodo kuweza kumpa mafanikio makubwa tangu ilipoachiwa miezi kadhaa iliyopita. Lakini pia speak about ngoma Sohot ambayo mpaka this time inafanya poa, lakini pia ni ngoma ambayo kiukweli imepata mapokezi makubwa sana mtaani, lakini pia ni ngoma ambayo mpaka this time ninavyokuambia zinafanya poa kupitia platform tofauti tofauti za kuuzia mziki. Bana, na mchongo ambao nimekwambia mwanzoni kabisa ni kwamba inasemekana sasa ambazo tumepenyezewa kutoka kwa wale mashabiki konki wa mtu mzima Ali kwamba Ali atakapofikisha watazamaji milioni 10 kupitia mtandao wa YouTube kwenye ngoma ya Dodo, of course ataachia ngoma nyingine mpya, lakini pia itakuwa ni ngoma ambayo itakuwa ya kufunga mwaka, au sio? Bana, hiyo ndo story ambayo nimeona sio poa sana kama itapita tu bila kupenyezea wewe shabiki ambaye umekuwa ukimsupport mtu mzima Ali Saleh Kiba since way back. Na by the way unajua kwamba ndani ya mwaka huu kiukweli mtu mzima Ali Saleh Kiba anafanya maajabu makubwa, lakini pia ni mwaka ambao naweza nikasema Ali amechangamka, naweza nikasema kwamba mtu mzima Ali amerudi kwenye game rasmi, lakini pia amekuja kwenye game ya ushindani. Tunaona kwamba kasi ambayo this time amerudi nayo ni kasi kubwa, Ni kitu ambacho Ali way back tulikuwa tujamzoea mtu mzima Ali akifanya, akipiga show nyingi ndani ya mwaka mmoja, lakini kwa mwaka huu wa 2020 kiukweli mtu mzima Ali tumeona akifanya show nyingi, na this time tumeona akizunguka kwenye kampeni mikoa kadha wa kadha. So ni mwaka ambao kiukweli umemtengenezea mkwanja mwingi mtu mzima Ali Saleh Kiba, na utakumbuka kwamba aliandaa show zake mbili na speak about show ambayo alifanya kule mkoani Mtwara pale katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, moja ya show ambayo kiukweli ilimpa mafanikio makubwa mtu mzima Ali Saleh Kiba ndani ya mwaka huu wa 2020. Lakini pia akaandaa show yake nyingine mnamo Agasti 14 kule mkoani Kigoma pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium, na kiukweli ni moja ya show ambayo kiukweli mtu mzima Ali alipata mapokezi makubwa sana kule mkoani Kigoma, lakini pia ni show ambayo kiukweli imemtengenezea mkwanja mwingi, lakini pia ni show ambayo mtu mzima Ali Kiba mwenyewe hakutarajia kama angeweza kupata fans kama wale ambao walijitokeza katika show yake ile. Na kiukweli ni mwaka ambao naweza nikasema Ali ametengeneza mkwanja mwingi, lakini pia jina lake limeendelea kusikika kwenye masikio ya watu. Lakini pia ni mwaka ambao Ali kama Ali tunaona wasanii wake wanafanya poa, kwa sababu katikati tumeona msanii K2ga aliachia ngoma zake mbili na kiukweli ngoma zimepata mapokezi makubwa. Lakini pia tunaona mtu mzima Tommy siku ya Septemba 14 akaachia ngoma yake na kwenda kwa jina la TheOne, na kiukweli ngoma hiyo imepata mapokezi makubwa sana kutoka kwa wadau kadha wa kadha kwenye industry ya muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Na moja story ambayo kiukweli ambayo nimeendelea kuipata kutokea pale Kings, wanadai ya kwamba mwakani utakuwa ni mwaka ambao wao Kings wamefocus kwenda international. So ni mwaka ambao uongozi huo umefocus kwenda kimataifa zaidi. Utakumbuka kwamba kupitia interview ambazo mtu mzima Tommy amekuwa akizifanya siku za hivi karibuni, anakilia kwamba lebo hiyo ya KingsMusic Records inayomilikiwa na mtu mzima Ali mwaka kesho itafocus kimataifa zaidi, kwa sababu wanataka waanze kufanya ngoma ambazo zitakuwa za international, lakini pia wanataka kuanza kuwashirikisha wasanii kutoka maeneo kadha wa kadha barani Afrika, lakini pia nje ya mipaka ya bara la Afrika. So mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba. So kwa wale wadau wote, lakini pia mashabiki wa mtu mzima King bana, kaeni mkao wa kula kwamba Ali yuko mbioni kuja na mashine nyingine ambayo itakuwa ni zaidi ya ngoma ya Dodo au itakuwa ni zaidi ya ngoma ya Sohot ambayo kiukweli tangu zilipotoka ngoma hizi kama nilivyokuambia zinafanya poa sana. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa ngoma mpya ya mtu mzima Tommy, not Tommy, ujio wa ngoma mpya ya mtu mzima Ali Saleh Kiba? Bana, dondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usahau kunifollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.